Naam, karibu katika habari za kimataifa jioni ya leo na tuanzie na nchini Guinea. Karibu watu 1500 wamehamishwa kutoka visiwa vya Papua New Guinea ambapo mlima ambao umekuwa umetulia kwa muda mrefu ulipoanza kulipuka, kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu. Volkano katika kisiwa cha Cordova ilianza kutoa moshi na majivu wiki iliyopita na kusababisha kuhamishwa kwa zaidi ya watu 500 kwenda katika kisiwa kilicho karibu cha Blabla. Baada ya mlipuko kuzidi, sasa wale waliokimbilia kisiwa cha Cordova sasa watahamishiwa kwingineko. New Guinea ni nyumbani kwa milima kadhaa ya volkano. Walioshuhudia huko Blab Blab kusini mwa kisiwa cha Cordova waliripoti mlipuko mkubwa kutoka kwa volkano siku ya Ijumaa na moto mkubwa ukitoka kwenye mlima huo. Wanasayansi baadaye waligundua viwango vikubwa vya gesi ya sulfa kutoka katika volkano hiyo.
Ice FM.
Nchini Uturuki, hofu iliwakumba abiria wakati ndege waliokuwa wakisafiria ilipopoteza mwelekeo kwenye uwanja wa ndege huko Uturuki na kukimbia kwenda mtelemko ulio kando ya bahari. Ndege hiyo ya shirika la Pastor Boeing 737 iliyokuwa na abiria 168 ilikuwa imetoka mjini Ankara na ilitua uwanja wa Trabzon kwenye Black Sea siku ya Jumamosi. Kila mtu aliyekuwa ndani ya ndege hiyo aliondolewa salama, kwa mujibu wa gavana mkoa Yuko Zubug. Kituo cha habari cha Anrufu kimesema kuwa kulikuwa na hofu wakati ndege hiyo ilipopoteza mwelekeo. Picha zilionyesha kichwa cha ndege kikiwa chini kwenye mtelemko wenye matope mita chache kutoka baharini. Bwana Yavuz alikuwa kwenye uwanja huo uliofungwa kwa saa kadhaa wakati uchunguzi ukiendelea kufanyika.
Ice FM.
Nchini China, meli ya mafuta ambayo imekuwa ikiteketea kusini mwa bahari ya China kwa zaidi ya wiki moja sasa hatimaye imezama, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya China. Sanchi na meli nyingine ya mizigo ziligongana kilomita 260 nje ya Shanghai tarehe 6 Januari, ambapo baadaye ilianza kusomba kusini mashariki kwenda Japan. Maafisa wa Irani sasa wanasema kuwa wahudumu wote 32 wakiwemo raia 30 wa Iran na wawili wa Bangladesh wote walifariki. Meli hiyo ilikuwa imebeba tani 136,000 za mafuta, lakini maafisa wanasema kuwa hakuna hatari kubwa. Aidha, meli zingine 13 na kikosi kutoka Iran wamekuwa wakishiriki katika jitihada za kuokoa licha ya kuwepo hali mbaya ya hewa. Siku ya Jumamosi, wafanyakazi walikuwa wameingia kwenye meli hiyo ambapo walipata miili ya wahudumu wawili ndani ya mashua ya kuokoa maisha. Waokoaji walipata kisanduku cha kurekodi sarafi, lakini wakaondoka haraka kutokana na uwepo wa moshi na joto jingi.
Ice FM.
Nchini Senegal ni kwamba jeshi nchini Senegal limearifu kuwa mtu mmoja ameuawa katika mapigano kati ya askari na kikundi chenye silaha katika kanda ya kusini mwa Kasman. Makabiliano hayo yalifanyika karibu na misitu ambapo watu 14 waliuawa na washambuliaji wasiojulikana Jumamosi. Watuhumiwa 21 wamekamatwa, akiwemo mmoja anayetuhumiwa kujihusisha na ikiwa ni pamoja na msaidizi mmoja anayehusika wa kundi la wanasiasa wa zamani. Mkoa huo umeathirika kwa namna moja ama nyingine kutokana na makabiliano hayo yasiyokuwa na tija baina ya serikali na vikundi vya waasi ambao unachochewa na wanasiasa hao wa zamani ili kujitangazia uhuru. Katika siku za hivi karibuni, Senegal imetuma askari wa ziada na kuanzisha mashambulizi kwa njia ya anga.
Ice FM.
Naam, na tuhitimishe habari za kimataifa jioni ya leo kwa kuangazia magazeti ya Ulaya yakiandika kuhusu michezo. Gazeti la Guardian limeandika Arsenal wapo makini kumsajili kiungo wa kati wa Manchester United Henrikh Mkhitaryan kama sehemu ya makubaliano ambayo yatamleta mshambuliaji raia wa Chile Alex Sanchez mwenye miaka 29 huko Old Trafford. Aidha, Manchester City wamejitoa katika makubaliano ya kumsaini Sanchez na pesa zilizoitishwa na ajenti wake. Arsenal pia ilifanya mazungumzo na mshambuliaji wa Bordeaux Macron siku ya Jumapili na wanatarajia kulipa pauni milioni 40 kwa Mbrazili huyo wa miaka 20. Arsenal na Chelsea wamemmezea mate mshambuliaji wa Watford raia wa Brazil Richarlison mwenye miaka 20. Aidha, Chelsea bado wapo makini kumsaini mshambuliaji wa mwezi Januari kwa mkopo, huku Andy Carroll wa West Ham United akiwa katika nafasi nzuri ya kuweza kusainiwa na miamba hiyo ya pale nchini Uingereza. Lakini pia gazeti la Mirror limeandika Manchester United wapo tayari kumpa kipa wa miaka 27 David De Gea mkataba mpya ambao utamweka katika klabu hiyo katika taaluma yake yote ya maisha yake ya soka.
Ice FM.
Naam, na huu ndo mwisho wa habari za kimataifa jioni ya leo. Endelea kusikiliza Power Drive.